Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji wa Jugo Media, leo tumepata bahati ya kutembelewa katika parokia hii ya Mtakatifu Yohane Bosco hapa Kibaha, na tumeanza sehemu ya Mama Bikira Maria Grotto. Kwa wale wanaotembelea maparokia yote, sehemu ya kwanza kabisa wanayopenda kuiona kabla hata ya kanisa ni pale ambapo Mama Bikira Maria yupo anaenziwa, manake mahali ambapo mama anaongea na watoto wake. Kwa hili ni grotto letu la parokia kama unavyoliona ni la muda mrefu, tumelibadilisha tu baadaye. Lengo ni kwamba tunataka kujenga grotto jingine kubwa karibu na kanisa kubwa. Kwa hiyo hili grotto kihistoria lilijengwa na marehemu Padre Venance Tegete, alikuwa paroko miaka hiyo hapa, na tukaona basi tufanye maboresho ya kuweka uzio na kuweka sehemu ya maua ili tuendelee kusali na kumwomba Mama Bikira Maria. Lakini lengo tumeshaanza mchakato mkubwa wa kuandaa michoro na kulitengeneza hilo grotto katika mahali pengine kule karibu na kanisa. Kwa ni mahali pazuri pa utulivu kama unavyoona, kuna miti, kuna bustani nje huko ya maua na mahali patulivu sana ambapo mtu muumini akija hapa anaweza kuongea na Mama Bikira Maria. Na wewe ukitembelea parokia ya Kibaha, tunaomba tafadhali siku moja kabla hujaingia kanisani mahali popote ufike, sali Salamu Maria mbili au tatu ukituombea na kuombea dunia nzima tuweze kupata uongofu. Tutawazungusha kwanza huku nyuma unapoona sasa hivi watoto hawako shuleni. Tumepaki mabasi ambayo tunayatumia katika shule yetu ya John Bosco. Tuna shule ambayo tuna watoto karibu 680 ambao tunawachukua kutoka maeneo ya Mlandizi, Misugusugu yote, Visiga, Miembe Saba, hapa Kibaha, manake mkoani, Mwanalugali, maili moja, tunaenda mpaka Kibamba mpaka maeneo fulani ya Mbezi. Kwa hiyo ni shule inayohudumia watoto karibu maeneo makubwa ambayo nimeyataja. Na tutaenda kuona shule, na hapa katikati tunawapitisha, tunataka tuone ambapo wako masista wetu dada wadogo. Tuna masista dada wadogo watatu, Sister Dalia mama mkuu wa nyumba, halafu tuna Sister Paskazia anashughulika na ofisini na mambo ya katekesi, na Sister Rita amekuja hivi karibuni. Kwa hiyo tuna masista watatu, tunakaa familia moja katika maana kwamba kuna nyumba ya mapadri huko mbele na huko tunapoenda kuna nyumba sasa ya masista. Hili ni eneo la masista wa dada wadogo ambao wanatoa huduma hapa katika parokia yetu ya Kibaha. Naona maua mazuri na mazingira mazuri kwa ajili ya masista. Na tumekuwa na masista kwa muda mrefu na wanafanya kazi nzuri sana ya kichungaji hapa parokiani. Na tutatoka baada ya nyumba ya masista, tutaenda sasa kwenye compound ya shule ya John Bosco. Shule ya John Bosco ilianzishwa mwaka 999 na aliyeanzisha shule hii ni padri ambaye sasa ni marehemu, anaitwa Father Venance Tegete. Alikuwa paroko wa kwanza hapa. Parokia hii imekuwa na mapadri wa kwanza alikuwa ni padri Mkapuchini, Father Manfred Meina, samahani, Father Meina alikuwa ni Mkapuchini aliyefungua miaka ya 72. Halafu baadaye wakakaa mapadri mbalimbali, hata Monsignor Mbiko alikaa hapa. Baadaye akaja Father Tegete ndiye kabla Father Tegete samahani, alifika mapadri Maryknoll Fathers, walikaa kwa muda, alafu baadaye Father Tegete kaja Father Mbaula Novatus, Father Makubi, na baadaye mimi nilifika hapa 2010 kama paroko. Kwa hiyo Father Tegete marehemu ndiye aliyetuasisia shule hii. Alijenga jengo la kwanza hili hapa kama sehemu ya chekechea, halafu baadaye akajenga kama administration block eneo la pili, halafu madarasa mengine yote yalijengwa na mapadri waliotangulia, Father Novatus Mbaula pamoja na Father Makubi. Shule kama nilivyosema ina wanafunzi watoto kutoka sehemu mbalimbali karibu 680. Tulifika mpaka watoto 700. Nadhani hivi tunapofungua nitaweza kufika hata watoto 700.
Ni shule inayofanya vizuri sana kati ya shule zinafanya kazi vizuri hapa Kibaha na mkoa wa Pwani. Tuna walimu 25 na supporting staff wapo karibu 18. Kwa hiyo unaweza kuona ni familia kubwa sana. Sasa hivi kwa sababu ya corona watoto walikuwa nyumbani, lakini tunashukuru sana kwa tangazo la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alilotoa alipokuwa anafunga bunge la 11 kule Dodoma. Alisema tarehe 29 Juni, siku ya Jumatatu, tutafungua sasa tena shule zetu. Kwa hiyo tuko katika heka heka sasa za kuweka mambo vizuri ili watoto watakapofika waweze kusoma vizuri. Hapa kuna ofisi ya mwalimu mkuu, kuna ofisi ya academic, kuna computer room, kuna madarasa mawili hapa nyuma, halafu madarasa mengine yote yako upande huu wa chini. Halafu kule mbele yangu ni madarasa ya nursery na pre-unit. Halafu na hii hapa ni eneo la watoto kukusanyikia, morning assembly. Kuna marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika. Manager wa shule Father Edis Rufini anafanya kazi kubwa katika kuweka mazingira mazuri. Kwa hiyo eneo letu la shule ni kubwa. Tunataka tuingie awamu ya pili kwa sababu watoto wanaotoka hapa wote ni kama wanaenda shule za sekondari na shule nyingine za binafsi. Hatuna shule ya sekondari. Kwa hiyo tuna eneo kubwa ambalo tunataka awamu ya pili tuweze kujenga sasa shule ya sekondari ya St. John Bosco hapa Kibaha. Ni hitaji kubwa la familia zetu na watoto mbalimbali ili iwe ni sehemu inayozaa watoto kwa shule za msingi na krimu ikabaki hapa kwa shule za sekondari, na hata kama Mungu akipenda baadaye tulikuwa nafikiria hata kuwa na labda chuo hata cha ualimu hapa kiweze yote chini ya Mtakatifu John Bosco. Kwa hiyo mazingira ni mazuri yenye nafasi, yanatoa nafasi nzuri kwa watoto kujifunza katika eneo letu la shule. Na baadaye sasa tutaona eneo la nyuma ambayo kuna msitu mzuri ambapo tunataka tuweke miradi mingine ya parokia. Kuanzia mwezi Septemba tutakuwa na mradi mkubwa wa ufugaji kwa sababu tuna bwawa la maji kubwa ambayo tuliweka samaki, lakini tunataka sasa tuweke mifugo huku chini. Hiyo ni mradi wa parokia. Mradi wa parokia kwa mboga, mifugo kwa ajili ya kitoweo na kwa ajili hasa ya kuuza. Hapa tulipo wengi wanauliza Kibaha parokiani na shuleni ni wapi? Hapa nyuma yangu kuna barabara inayopita na kwenda Tumbi hospitali. Ukifika maili moja Kibaha, kama unatoka Dar es Salaam, kuna barabara ya tuseme makutano ya eneo linaloitwa Tamko. Kushoto utaona kibao kimewekwa kwa ajili ya Tumbi hospitali. Kwa ukitoka pale upande wako wa kulia ndio utaona eneo la shule ya John Bosco, na mbele kabisa ni parokia, na huwezi kugundua wapi ni wapi kwa sababu nyumba ya masista, mapadri zote ziko katika kuta. Alafu ukitoka hapo ndipo unapoenda Tumbi hospitali. Kwa hiyo hiyo ndio Kibaha. Kibaha ambayo sasa imeanza kubadilika sio tu kwa ajili ya parokia, lakini hata katika mkoa wetu wa Pwani. Kibaha, Waswahili wanasema Kibaha inogile. Wahamiaji ni wengi sasa wamekuja, na ni Kibaha ya viwanda. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa hapa Engineer Everest Ndikilo na timu yake yote ya mkoa wako makini katika kutuletea viwanda, na wawekezaji wanapokuja, manake watu wanapopata kazi ni wa makazi nayo ya watu wa kawaida wanakuja. Kwa hiyo Wakristo wengi wanakuja sasa hivi hapa Kibaha. Wapendwa katika Kristo, nilikuwa nawaambia juu ya eneo la parokia yetu ya Kibaha ni pana. Upande huu wa chini wa parokia na shule kuna mradi wa bustani. Na kama unavyoona hapa tunapata mboga mbalimbali kutoka hapa eneo letu, na kule chini tumeweka mradi wa samaki, na ni kwa kweli ni kama eneo la kuhifadhia maji, reservoir, ambayo kama nilivyowaambia tunataka kufanya mradi mkubwa wa mifugo hapa hivi karibuni. Mabanda tutayajenga hapa chini. Kwa hiyo huku chini tuna naona tuna mama yetu Mbawala hapa, naye anamwagilia. Huyu wa kunyumba anatoka huku Songea, sijui sehemu gani.
Mpitimbi. Kijiji cha ehe, mama yangu ni mstaafu, alikuwa mwalimu hapo Tumbi. Mama, tumsifu Yesu Kristo. Umepanda nini Mambala? Aha. Okay. Basi huku tuna samaki kambale wengi. Tunataka tukijenga mabanda ya nguruwe huku juu na ng'ombe, basi tuweze kupata mbolea ya kutosha maeneo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kadri siku zinavyoenda na hizi mboga zinauzwa kwa waumini siku ya Jumapili, lakini kwa shule yetu ndio wanapata mboga kutoka hapa. Kwa hiyo watoto tunawapatia chakula cha mchana, kwa pale wanapohitaji mboga. Kwa kweli kwa kipindi hiki ni kizuri kwa sababu ni cha ukavu. Wakati wa mvua ilisumbua sana, lakini sasa unaweza ukaona kabisa kuna upatikanaji wa mboga ya kutosha. Na eneo linapakana upande huu wa chini na kituo cha utafiti cha sukari kinaitwa Sugar Research Center upande huu wa juu pale mlimani. Kwa sisi eneo letu linakwenda mpaka juu na kule tunapoenda katika kanisa jipya. Basi hapa ndio mboga mbalimbali na bustani yetu. Wapendwa katika Kristo, hapa tunaingia sasa katika eneo la project kubwa ya kanisa, project ambayo ilianza rasmi mwaka 2000 na tuseme 11 12, kwa sababu mwaka 2009 ilikuwa katika mpango wa uchoraji, maandalizi ya awali. Kwa mikono ya wanakibaha tumejenga kanisa kubwa lenye uwezo wa kuchukua kwa wakati mmoja waumini karibu 1200 au mpaka 1300. Na toka tumeanza mwanzo ni mradi ambao umesimamiwa na wanaparokia wenyewe. Tulikuwa na contractor, main contractor ni Africa Engineering, na washauri wetu wa ujenzi ni Interconsult, ndio wametusimamia katika ujenzi, na hii ni masterpiece ya mchoraji Engineer Njiu ambaye alikuwa chini ya Interconsult. Na utekelezaji wa mradi kwa ile superstructure ya kawaida ni Africa Engineering. Mwishoni basi tunaendelea na finishing sasa, ambayo ina touch yetu, yani sisi na vionjo vyetu zaidi. Tutaangalia baadaye tunapozunguka kwa details za vioo, milango na mambo mengine, ni kulingana na test sasa ya kiliturujia. Unajua kuna ile initial design inayotekelezwa, lakini baadaye katika hizi details za mwishoni kumalizia ni lazima hasa iwekwe katika muono wa kikanisa katika taratibu zetu na kanuni na miongozo ya kiliturujia. Huku tutaingia baadaye ndani. Huku ni nje kwa nyuma sakristia, kama unavyoona pameshafungwa vioo, na hatua inayofuata sasa inasubiri kupitia rangi. Halafu hatua kubwa itakuwa ni hapa chini landscape, eneo lote litabidi kuleta katapila, kurekebisha, kusukuma udongo, kuweka katika levels zinazotakiwa, na hili mwisho wa siku basi tuweze kuwa na mahali pazuri ambapo hapana matope wala nini. Na hapa basi mafundi ndio wanaendelea na kazi. Basi mafundi baada ya mesha kazi na dawa, kazi na dawa, hawa ndio mafundi wa rangi. Sasa wamesimama kidogo, mama amewaletea chakula. Lakini kama unavyoona kwa nje rangi tuliochagua ina unjano, na unjano tukasema ile bendera ya Vatican, maana yake bendera ya kikanisa. Alafu hii rangi nyingine ni inaendana na mazingira yetu, sababu udongo wa hapa Kibaha ni kama mwekundu kidogo. Sasa usilete ule uchafu katika eneo, basi tumeweka nani chini, tutamalizia kwa damu ya mzee kwenye skirting. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na eneo hili husika. Sasa hii ni kwa nje, na ukiona kwa nje kuna vioo vya watakatifu, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, alafu Agustino, alafu Filomena, alafu baadaye Paulo. Tukiingia kwa ndani basi tutaona details nyingine ambazo ni za kiujenzi. Kwa hiyo hili hatua hii ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu ni kama tunafikia mwishoni mwishoni kwa nje katika ujenzi, na tutaangalia sasa ndani ambapo Milango imemalizika vizuri sana. Huu ni mti wa mninga, na mafundi au kampuni iliyofanya ni Temic Industries kule Pugu Road. Angalia upana wa frame ni pana sana, na hata muonekano mzima wa kumalizia nyuma, kumalizia hili jengo. Halafu ukiingia ndani, kitu cha kwanza utakutana kila mlango na hili jiwe limetoka Masei kule Mikese Morogoro, ni jiwe la Tanzania. Unajua katika ujenzi wa kumalizia marbles zote zinategemea. Ukichukua kule Ndanda ni jiwe jeusi, ukichukua Mbeya ni Travertine ni jiwe jeupe kidogo, lakini jiwe hili unaona kama brown ni jiwe kutoka Masei Morogoro. Tanzania tuna utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hapa katikati walking ways na corridors zote zimewekwa marble, jiwe kutoka Morogoro. Katikati tumeweka tarazo tiles. Hizi tarazo tiles zimetengenezwa na kijana hapa Kibaha, ni fundi amedesign, tukampa yale tunayohitaji, ndio ikawa hii finishing kwamba haina contrast kubwa kati ya marble hii ya pembeni walkways pamoja na hii. Kwa hiyo tukiweka benches tulizo design hizi, lakini hii design tumechukua kanisa la Mivumoni. Tutafanya marekebisho kidogo ya mikono na upana, lakini finally bench tutakalotumia muonekano wake ni huu. Kwa hiyo kuna marekebisho ambayo yanafanyika. Sehemu ya pekee sana ni hapa sanctuary, sehemu sasa ya madhabahuni au altareni. Unaona chini jiwe la Morogoro, halafu walkways zote ni jiwe, na katikati pale intersection ni jiwe. Milango tunayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 milango. Na cha pekee ni picha. Hizi picha zimetengenezwa Nairobi, ni teknolojia wa Israeli kwamba unaona pote pote, lakini life span yake ni ndefu sana. Kwa hiyo hii ni picha ya pekee. Tumeweka zile za theme, Yesu anazaliwa, halafu Yesu anabatizwa Jordan, halafu Agano la Kale wana Israeli wanavuka bahari ya Sham na Musa anapokea amri 10 za Mungu. Halafu cha pekee kushoto huku tuna picha ya John Bosco, ndiyo somo wa parokia yetu, na mwanafunzi wake Domenico Savio. Halafu tuna Baba Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu John Paul II, tuna Mama Bikira Maria. Hapa tuna Veronica anapangusa uso wa Yesu. Halafu tuna Francisco wa Asizi, tuna Mama Teresia wa Calcutta wa Mtakatifu. Halafu kama nilivyosema tuna Teresia wa Mtoto Yesu, tuna Mtakatifu Agustino, tuna Mtakatifu Filomena. Tulikuwa na mawazo ya kuwa na picha nyingi, lakini tukabidi kupiga kura tuwe na picha chache iwezekanavyo, kwa sababu kila jumuiya walikuwa na picha nyingi wanazozihitaji. Sasa tukaamua basi tuwe na zile za msingi ili tuondoe kurundikana kwa picha, lakini tuwe na zile ambazo zinashika karibu watakatifu wote. Nyuma unaweza ukaona juu kabisa ni msalaba wa mozaiki. Msalaba huu tuliamua yale mabaki yote ya vipande vya vioo tutengeneze design tukiwa na wazo, concept, wazo au fikra. Yesu alivyogeuza mikate kule Tagba, aliwaambia okoteni vipande vya masalia ya mikate, na sisi tukasema hatupotezi chochote, yani kile tulichopewa na waumini iwe ni shukrani ya kubaki nayo. Kwa hiyo unaona mosaic katikati ni Utatu Mtakatifu to the center, in the center cycle. Pembeni basi ina ukijani, ina blue na nani na weupe.
Na ndivyo ambavyo msalaba wa nyuma vile vile utakavyoonekana. Kwa hiyo kwa ujumla kazi inaendelea, na Jumapili tutakuwa hapa kwa misa. Niwapitishe kwa kifupi katika sakristia yetu. Baada ya kutoka hapa nyuma kwenye sanctuary, tunaingia katika sakristia ambayo bado unaona kuna vifaa vingi vya ujenzi, rangi na vifaa vyote bado vinawekwa huku nyuma. Kwa hii ndio sakristia, tutaweka makabati tayari, designing ishafanyika, na kwa kweli tulikuwa tunasubiri ndani ya majuma mawili aanze kushughulikia na makabati. Tutakuwa na makabati hapa, lakini upande huu kutakuwa na choo, tumeshaweka vyoo, tushafanya fittings zote. Kuna sehemu hii itakuwa ni makabati na hapa ni sehemu ya sink. Kwa hiyo sakristia kama sakristia kwa kweli bado tu ni makabati, lakini karibu kila kitu ambacho tunahitaji tumeshapata. Halafu tumeshanunua tabernacle ambayo tutaifix nayo baada ya tarehe 21. Tutaifix kwa nyuma kule kwenye sanctuary. Kwa hiyo tunasubiri tu kwa kweli mafundi waweze kuja kukereza na kuiweka vizuri. Kwa hiyo main church inachukua kwa wakati mmoja waumini karibu 1200 mpaka 2300. Na utaona mpaka hata viti ni jiwe. Hili ni jiwe, ni jiwe kutoka Masai, ni jiwe. Wakati tunafanya maandalizi ya viti hivi na mahali pengine, tukaona kwa kweli Tanzania ni tajiri wa mambo mengi sana. Yaani sio tu samaki ambao sasa wameshafika urefu wa sentimita 12 13. Samaki ni utajiri, dhahabu ni utajiri, lakini hata mawe haya mawe ukiona Morogoro unaweza ukaona ni takataka, lakini kumbe ni mali sana yakishakatwa. Kwa hiyo hili ni jiwe, hiyo jiwe, altari nayo ni jiwe. Altari hii ni jiwe, ni jiwe kama unavyoona ni jiwe kabisa. Hili ni la kutoka Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Tanzania kwa kweli ni matajiri wa mambo mengi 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 sana. Tuombe tu katika usimamizi madhubuti unaoonyeshwa sasa hivi kama wa rais wetu John Pombe Magufuli na viongozi wengine watakaokuja waandamizi, tuweze kuvuna mali ya Tanzania kwa maendeleo ya Tanzania. Tungetegemea hili jiwe linatoka Ulaya. Nimefanya hija nchi takatifu mara nyingi sana. Ukienda Basilica of Nativity kule Bethlehem ambalo lilijengwa na Mama Helena, mama wa Mfalme Constantine karne ya 4, chini ni jiwe ambalo toka karne ya 4 lipo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ujenzi wa makanisa kama waumini wakimalizia kwa mawe chini, hatutokuwa na haja ya kubadilisha tiles wala nini. Kwa hiyo ni rai yangu kwa makanisa yanayojengwa sasa hivi na baadaye, kwa sababu wataalamu wapo, ningependekeza kabisa finishing ya sanctuary na hata walkways ingefaa iwe kwa mawe, alafu huku kwingine tungeweza kuweka hata tarazo, kwa sababu hii life span yake ni miaka mingi sana. Hii si ya leo, si ya kesho. Kwa hiyo ni gharama, lakini basi ni kitu kizuri sana. Basi tutaona sasa kwa nje zaidi, tuende kwa mbali, tuangalie ambapo tunafikiria kujenga nyumba ya mapadri, ukumbi wa parokia na mambo mengine. Kama unavyoona, eneo letu la parokia bado linaendelea kwa ukubwa wake. Tukitoka kwa nje kanisa, eneo la maegesho ya magari baada ya kuweka landscape vizuri na vitofari, itakuwa eneo lote hili kama tunavyoona tunapotembea hapa.
Huu udongo wote utasukumwa na kujaa huku chini ili eneo la maegesho ya magari liwe la kutosha. Sasa eneo letu linaenda bado mbele. Kwa hiyo kuna mawazo kwamba nyumba ya mapadri, ukumbi wa parokia na majengo mengine yatakuwa upande huu. Upande hapa wa juu itakuwa ni groto kubwa la Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Mama Bikira Maria tutaweka groto lake hapa juu, halafu nyumba ya mapadri itakuwa upande huu ili tuweze kupakana sasa na wale wa Sugar Research upande mwingine, halafu sisi tutakuwa upande wa chini. Kwa tunaona kati ya parokia zenye maeneo makubwa hapa Dar es Salaam, Kibaha ni mojawapo. Sasa kwenye background yangu ndio unaweza ukaona kanisa, muonekano wa kanisa kwa rangi ya nje ambao mafundi wanaendelea na kazi, na kama nilivyowaambia katika vipindi vya awali, tunatarajia Jumapili kufanya misa humu ndani ya maadhimisho ya miaka 25 ya ukasisi. Lakini zaidi ya hapo tunataka vile vile wale wenye mapenzi mema kile watakachotuletea basi tuweze kupata mifuko ya rangi, tuweze kumalizia hii kazi yetu. Upande ule wa juu kama mnavyoona ndio kanisa letu lililokuwa linatumika kwa sasa mpaka sasa toka mwaka 72 mpaka leo hii liko juu, na mpaka leo tunatumia kule kwa ibada ili kuwapa nafasi mafundi kuweza kufanya kazi yao vizuri. Lakini basi kwa Dominika zitakazofuata mwezi wa Septemba na kuendelea, huenda tukashuka sasa moja kwa moja baada ya kazi ya rangi kufika mahali pazuri. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunawashukuru sana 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 wanaparokia wa Kibaha ambao wametumia kila jitihada walioweza na kila majitoleo waliofanya ili tuweze kufuata hili kanisa. Kama unavyojua waumini wa Kibaha sehemu kubwa, asilimia kubwa wako katika maisha ya kawaida, lakini wamejitoa kweli sadaka. Hapa tumeuza kuku na mabata kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo haikuwa ni kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana. Ni kazi ya lawama, lakini kazi ambayo wametutia moyo sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila mmoja, na niwashukuru hasa marafiki kwa nafasi mbalimbali kila tulipoalikana katika mitandao, na hasa nikiwashukuru kwa namna pekee kundi la Wagetsemani. Wametupa support kubwa sana, kubwa sana. Kuna familia mbili ambazo ndizo zilizolipia hata zile membali tunazoziona, mawe mawili yale yamelipiwa na familia mbili. Kama nilivyowaambia, hii ndio njia main road ya kwenda Tumbi hospitali. Naona nyuma yangu kuna lori. Hii ni lami inayokwenda Tumbi hospitali. Kwa hiyo sisi tuko karibu kabisa na barabara. Yaani unatoka nyumbani kwako kwa lami mpaka ya parokiani kwa lami vile vile. Hapa nyuma ndio kanisa la zamani. Hili ndio kanisa la zamani. Lilijengwa kipindi hicho na mapadri wa Kapuchini. Makapchini ndio walojenga na parokia ilizinduliwa mwaka wa 972 73. Na sababu ya kujenga hapa ni kwamba wakati shirika la elimu imeanzishwa kwenye miaka ya 60, wafanyakazi wa hapa walikuwa hawana sehemu ya kusali. Kwa hiyo hii waliomba waweze kujenga eneo hili ili wafanyakazi wote wanaofanya kazi hapa shirika la elimu waje kusali hapa. Kwa miaka ya 72 na 73 ndio parokia ilianza. Ilikuwa na watu wachache sana, wanatoka hapo maili moja. Maili moja ni hapo hapo mjini, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaongezeka basi na idadi nayo ikaongezeka ya waumini mpaka tukafikia hatua sasa hatuna mahali pa kutosha kwa kusali. Kwa hiyo kanisa ni hili sasa hivi hatuwezi kuingia ndani, pamefungwa, lakini ni tulilazimika kutengeneza sehemu ya paa mbili ili kuruhusu sasa Wale wanaokaa nje waweze kukaa sehemu ambayo ina nafasi. Kwa hiyo tulinunua viti, jumuiya walitoa zawadi, walikuwa wanatoa matoleo viti kwa kiasi ambacho watu wanapozidi, kule ndani wakijaa, basi wanajaa hapa mahali pengine pa wazi. Kwa hiyo hii ndio sehemu. Ndio kanisa linakuwa sasa jipya chini, alafu lile la zamani linabaki huko juu. Hii itatumika kama ukumbi baadaye, tutafanya marekebisho, tutafanya partitions ili kusudi kanisa la zamani liwe ofisi na mambo mengine. Alafu na hapa katikati itakuwa ni mahali pa kukutania, alafu watu watakuwa wanaingilia kwa barabara kwenda kanisa kubwa jipya. Jengo linalotukabili ni ofisi za parokia, ofisi ya paroko, alafu halmashauri ya walei na makatekista, na nyuma ni nyumba ya mapadri. Kwa hiyo huu ndio mzunguko ambao umeonyesha kwa haraka juu ya parokia yetu ya John Bosco. Msimamizi wetu kama ilivyo vituo vingine ni John Bosco ambaye toka tumeasisi parokia ndio anatusimamia mpaka sasa. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru Mungu, parokia ina uhai, waumini wana uhai. Tuna jumuiya karibu 103, tuna kanda karibu 13. Tuna vigango Boko Mnemela, tuna kigango cha Lulanzi, tuna kigango cha Pangani na kigango cha Mpiji. Kwa hiyo tuna vigango vitano. Kadri siku zinavyoenda tunaona sasa wahamiaji wanakuwa wa kutosha na waumini basi wanaongezeka huku na kule. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.